Endelea na sehemu ya tatu. Nisema ulimwengu ni vitu vyote, yani dunia, lakini na mfumo wa uendeshaji wa dunia nzima. Mfumo huu wa dunia sasa hivi umetawaliwa na Ibilisi, na mfumo wa dunia unatawaliwa na dhambi. Kwa hiyo upendo, utakatifu, haki, uaminifu, huruma, furaha, amani vinafundishwa makanisani, lakini kwa nini watu hawaviimplement au hawaviweki kwenye utekelezaji? Ni kwa sababu mfumo wa dunia au mfumo wa ulimwengu hauwasapoti. Ukianza kuviimplement hivi vitu, automatically wewe utakuwa against na ulimwengu, utaanza kupingana na watu wa dunia hii. Kwa hiyo utaanza kuchukiwa, utaanza kujiona hufai. Kwa hiyo kama utaogopa, utakuwa na hofu ile ya kwamba utaonekanaje, lazima utaingia kwenye mfumo wa ulimwengu. Huwezi kutoa haki, huwezi kuwa na upendo, utajikuta umeanza kuingia kwenye dhuluma, kwenye rushwa, kwenye matendo yote mabaya ambayo yanafanyika. Hiyo ni kwa sababu ya nini? Ili uendane na ulimwengu unavyotaka. Tusikie hapa neno ambalo limetoka katika kitabu kile cha Yohana 15 kuanzia mstari wa 18. Sema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu utawachukia. Ulimwengu utawachukia. Ulimwengu ni ndio hiyo mfumo wa uendeshaji dunia, mfumo wa uendeshaji wa dunia ndio ulimwengu. Mfumo wa uendeshaji wa dunia unasema ukija kupata ajira lazima utoe rushwa, na wewe ni Mkristo, Mungu hataki utoe rushwa. Lazima ili upate, lazima uingie kwenye mfumo wa dunia utoe rushwa. Mfumo wa dunia unasema ukifanya biashara bila kutoa rushwa huwezi kufanikiwa. Lazima uingie kwenye mfumo wa rushwa utoe rushwa, ndio biashara zako zitaenda. Mfumo wa dunia unasema huwezi kutajirika bila kunyonya watu. Kwa lazima na wewe uingie unyonye watu. Mfumo wa dunia unaamini katika ukiritimba wa mtu mmoja kuodhi biashara nzima. Lazima na wewe utaingia katika mfumo huo, ndio mfumo wa dunia ulivyo. Ndio maana Yesu akasema ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu huwezi kuwa tajiri bila kunyonya watu, huwezi kuwa tajiri bila kudhulumu watu, huwezi kuwa tajiri bila kuodhi watu. Kuna somo pia hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:13. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:13 anasema, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kwa hiyo tusistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Ukiwa katika Kristo, ukiwa umempokea Yesu, ukaamua kuishi katika kumpenda, kutenda amri zake, ulimwengu usistaajabu ukikuchukia. Some pia Yohana 16 mstari wa 33. Neno linasema, haya nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, yeye Bwana ameushinda ulimwengu. So angalia na 7:7, Yohana 7:7. Yohana 7:7 anasema, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Ulimwengu ukiona unakuchukia au haukuchukii wewe, unamchukia Yesu aliyeko ndani yako. Hivyo ili ufanye mapenzi ya Mungu, usitende amri zake, lazima uwe against na ulimwengu. La sivyo lazima uingie kwenye mfumo wa ulimwengu, kwa sababu mfumo wa ulimwengu tayari ni wa dhambi na ushatawaliwa na mwovu. Ili kuushinda ulimwengu lazima upinge shetani na kazi zake. Mpingeni shetani naye atawakimbia, kama neno linavyosema. Na imani bila matendo imekufa. Katika Yakobo 2:17 anasema imani bila matendo imekufa. Ili tujue kwamba una imani, lazima uwe na upendo, uwe na utakatifu, utu wema, haki, uaminifu vitajwe kwako na uvioneshe katika matendo. Hivyo nikwambie kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kama Yesu alivyosema. Ili ushinde ulimwengu lazima uzishike hizi amri na uzitende, maana yeye anataka uwe mtendaji wa neno na sio msikiaji tu.